Sema penye tuko.
Tuko Dunga Beach.
In where?
In Kisumu County.
Kisumu City. Guys, as you can see, this is a lake. This is our first day in Kisumu, and we are in Dunga Beach. Dunga, don't see. Everything is here, guys. This is crazy. And leo ni safi sana.
Na leo ni safi.
And this is our place. Ndio hiyo tuko Dunga, tuko Dunga, unaweza ona lake na tutawapea more tour in Kisumu. Yes, this is our tour guide. And also my uncle, my small uncle, is our tour guide. So guys, we are here. We want to go and give Neta a ride. Me, I'm phobia to riding boat, but tutaona vile ana ride.
Lazima tujaribu.
Yes, let's go guys. Tunaenda tu hivyo vidogo vidogo haraka haraka. Hapa ni Dunga Beach, is the best place my guys, the best place to be. Hakunanga shida mingi. Nakuja, twendeni, twendeni. Hiyo tunaenda kwa boat. Ni kwa boat. Naenda tu.
Aya, brother, upande upstairs kule fish kwa bei.
Nasikia tupande upstairs tukule fish kwa bei poa. Sasa bado hapo tunaenda.
Hapo utabebwa na mdodo mmoja akupandishe mahali.
Ni aje? Uko poa? Haya, hao pia nakuta mafans hapo area. Hey. Niko uko poa? Hao ni mafans area. Tuko Dunga bana, Dunga.
Koro udala. Mae boat ma iluongo ni Kiela.
Odala.
Hii ndio boat.
OMG.
Ni motorboat. Alafu kuna hiyo life saver jacket.
Na kama mtu anataka ingine.
Bei nayo iko tofauti.
Hiyo life saver ana insist sana, kwani anataka tukwame huko ndani.
Ya mwezi hiyo ndio sheria ya huko.
Yo. Ndio hiyo. Lazima iwekwe, lazima iwekwe. Sasa hizi ndio lake.
Vangu ingine huko ndani.
Hizi ndio boats. Boats ziko ndani. Yes, yeah. Now I want to make it inside the boat. Mbio mbio. You can see. You can see the area. You can see Dunga is the best place, guys. Kujeni Dunga. Unaiona? Naona watu, yes. This is our first time in Dunga Beach. Dunga. Check them. Nataka na nataka kitu ya wana.
Ije upande boat.
Kitu gani wewe?
Sana tuonyesha shaipita.
Nenda huko ni Neta ameshavaa floater anataka ku swim. Mi bado siendi na boat, but naona hii ndio boat yenye wanataka kwenda nayo. With our tour guide.
Mufti. Mbona kuna maji? Simu yangu sasa ikianguka drone.
Hiyo maji waliosha nayo.
Ona.
Nishikie bag.
Ungewacha basi nishikie hizo vitu na tunazitaka.
Neta. Wewe nitakuletea, tulia tu. Niko na kamera. Aisa anguka.
Wewe unaenda huko mbele, umesema ukae huko.
Wewe unataka, lakini bwana wangu anaogopa maji kwa nini? Sasa kuja tu. Twende pamoja. Guys, kanaogopa maji ndio yako. Ndio huko. He, mtu wangu hata mimi nimeanza kuogopa. Lakini si apande tu, simconvince apande.
Ere floater mara.
Unapanda? Umekubali?
Hebu nipe hiyo kamera nishike hiyo.
Bibi wangu karibu kuanguka, hafaint.
Hebu. Uko sawa, uko Sawa.
Hata nishike picha.
Yes. That's our sailor. Kisumu Dunga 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 Dunga.
Kacho ala.
Yes. Ikuja uone hiyo sura, atakuride. Hapa na boti vibaya sana, ile vingi sana. Unaona tumetoka hapo ng'ambo.
Tunaenda kuingia sasa.
Yes. Hiyo mute. Naona baby girl, baby Nyale, Nyale. Ana enjoy sana. So guys, this is called Dunga Beach. Beach. Nataka ni concentrate kwa kamera kwa nisipo concentrate kwa kamera nimeogopa. So I have to concentrate on the camera, guys. If I don't concentrate. So this is Kisumu. This is our first day in Kisumu. First day we are enjoying the ride on Lake Victoria, Dunga Beach. Yeah.
Hey. Hey.
Dunga Beach ndani.
Mimi tunaenda viral.
Weka hivi pia wataona, shika hivi. Shika tu vizuri, shika tu vizuri.
Nashika
Hakuna butwhy.
Yes.
Leo nimekutana na butwhy. Tuko Dunga Beach.
Dunga Beach.
Umekutana na yangu alizaliwa na yeye.
Ni first time yangu kukutana na yeye leo.
Nasema ni pesa ya kukutana na yeye. Eh.
Sasa nashika simu. Nani?
Shika tu hiyo kitu. Unajua kushika vile tunashika zile za vyombo. Ama nipe. Yes.
First time kukutana na butwhy.
Ah,
Tuko hapa Dunga Beach na stroll pole pole na boat, eh.
Dunga Beach. Sahii tuko karibu tunaenda almost wapi na Lake. Unaona tumewacha huko mbali sana. Yes, pilot anatulinda hapo vizuri sana. Na piloti anatupeleka umesema nimeshika samaki.
Nimeshika samaki.
Yes. So ukikuja Dunga, make sure umefika hapa. Muone vile vitu ni mzuri. Muone dunia. Muone vile dunia iko fit. Hapo mbele nasikia ni ma fish cage, guys.
Hizi taya ni flota sasa.
Hizo ni
Ah, nauliza hizi tiles.
Hizi taya ziko hapa.
Hizi tiles.
Sasa mtu akianza kudrone anaingia kwa hii inakaa hivi.
Hizo si the same.
Hizo ni maji tunachukua.
Oh.
Hiyo ni tunarudisha hiyo
Oh.
Karibu nicheke.
Asi hii kama
Huku kuna fish mali niingiza mkono.
eh.
Koma cage.
Inaweza nishika.
hawezi shika wewe.
Alafu
Hizo zinaitwa fish cage.
na mtu akitaka kusimama apige picha anasimama.
Unapiga, unasema tunapiga picha.
Na kama nataka kuvaa dress utafunga macho.
Unajua
Na si ni ukweli nataka kuvaa dress.
nashanganga na yeye vile unakuanga sumbua saa zingine ukiamua.
Ama nikuingize kwa nyumba zote.
We, ndio mwende mniache alafu.
Mtu anaishi anakaa hapa.
Nakaa hapo wakati wa usiku.
Ah, siwezi.
Yaani nakuja
Ati mtu
Ati mtu anakaa kwa hii nyumba iko hapa mbele, guys.
Siwezi.
Hii ati anakaa.
Siwezi kaa kwa hii nyumba.
Hizi ndio cages zenye wana
ya fish.
penye wamefuga fish. Inaitwa cages. Na design ziko.
Yo, watu wangu.
Woi, mama.
Hizo ni cages sasa.
Mama yangu, mama yangu, mama we.
Inaitwa
Mama we.
design.
Mama we.
Watu wangu tumekuja.
Mbona ina dance hivyo?
Guys, karibu tuare vile hii kitu inadance.
Ai.
Hii ndio cage, hii ndio cage.
Ataita mama yake.
Hii ndio cage.
Mbona imefanya hivyo?
Hapa ndani. Na hiyo ni waves zimeingia kidogo. Unaona hivi?
Lakini haiwezi ingia maji, si ndio?
Ni wave, ni wave, ni wave.
Hawezi ingia. So msiogope.
Kwa lazima niogope.
So hii ndio cage.
Eh.
Na hii cage tunafuga samaki aina ya tilapia.
Eh.
Na cage moja inabeba 5000 fish.
Eh. Cage moja 5000.
Moja. Eh.
Eh.
So wanga tuna stock from fingerlings from fisheries.
Eh.
Wale hatcheries tunaleta hiyo 5,000, tunakuja tunaingiza hapa ndani.
Eh. Eh.
Tukishaingiza hapa ndani tunazilisha hadi miezi 8
Bwana anaita tu mama yake.
Oh.
hadi mwaka moja. Alafu tunakuja tunafanya nini? Tunafanya harvesting.
Eh. Eh.
So wanga tunazilisha on a daily basis.
Eh. Yeah.
On a daily basis. So kuna hizo fish pellets wanga tunakuja tunaweka hapo ndani.
Eh.
Eh.
Sasa wakati wa harvesting tunakuja wawili wanasimama pale, wanasimama huko juu.
Eh. Eh. Eh.
Wakuja wanainua hiyo net ya chini juu.
Eh.
Samaki inakuja ikifanya nini?
Eh, kuna kanet. Eh, eh.
Inakuja huko juu sasa. Samaki ishakuja juu.
Eh.
Sasa wanapick tu na wanaingiza ndani.
Mm. Oh guys, mmeelewa hiyo kitu ni kali.
Kai, mbona ina dance sana?
Alafu iko na nanga chini. Unaona hii iko constant, haiendi mahali popote.
Eh, eh, eh.
Na iko na nanga chini hapo chini.
Eh. Eh, yenye haiwezi move.
Guys, twendeni home. Hii joke ni kali.
That's nice. Hakuna tu hiyo wave.
Naelewa tuko na comedian lakini hiyo joke ni kali, tutokeni tuende home.
Kuna tu wave. Hiyo kitu sikuwaijua ni hivyo. At least umetupea education.
Na
Guys, so these are the cages iko na nanga, that's why haiwezi move. Hiyo distance haiwezi toka hapo, inakaa tu hapo imetulia. That's why hata ile nyumba ya soja iko hapo very very, nyumba ya soja imekaa hapo like very stable.
hebu tuende tuone ile nyumba ya soja.
Haiwezi move kwenda mahali. Then ndio hiyo. Na guys, that's why tembea na huyu pilot. Si umeona vile ame explain? So mtu yote umemuona hapo kwa sura ya channel yangu, tafuta huyu Wycliffe, nitaweka namba yake hapo pia, una connect na yeye.
Ah, akuje tu. Anitafute Wycliffe. Dunga Beach.
Tukichukua hiyo namba, ukikuja tu Kisumu, chukua hiyo toa connect na Wycliffe cause ni tour guide mnoma.
Ni mzuri kabisa.
Si umesikia vile amepima kila kitu.
So
So guys, unakuja tu wewe pia unasaidika. Anaitwa Wycliffe mwenyewe kabisa.
Wycliffe Otieno niko hapa.
Namba yake nitapin hapo guys. Nampigia na kupeleka tour.
Namba yangu napeana.
Yeah.
Soja anakaanga tu kwa kifloat kila siku. Anachunga net
So anachunga muda chini nini? Anachunga nani?
maji.
Mali za hizi vitu hizi
Hizi nini?
Sasa mtu akianza kuiba anamrushia mkuki.
cages.
Eh, anachukua tu anafungwa kwa ndani.
Hizi cages mtu huiba.
Na akiwa na bot.
Ndio, mtu anakuja
Na wewe soja hana bot atatoka aje?
tuna ile boti ndogo wakati wa usiku.
Na anachukua.
Anatembea bro.
Yeah.
Huyo soja na hana bot atamfikia aje ama inaenda haraka?
Anakuja na boat, anakuja soja.
Yes, yako na boat.
Huyo anakuja na boat anafunga hapo.
Siku moja nyumba yake ipotee.
Haiwezi potea, iko na nanga.
Hiyo nange iache kufanya kazi.
Na nanga inafanya kazi kwa ni nzito kuliko si hata meli ile mzima ushikwangwa na nanga. Ndio hiyo nyumba ya soja guys, yenye inalinda hizi cages. Unaona hizo zote ni cages. Then ile yenye unaona pale inaitwa yacht. But sasa hii ndio nyumba ya soja.
No, omena.
Hiyo nyumba inalinda hizi macages usiku. Yes.
Lakini soja na
Siku risk unaona
hakuna mermaid ama
Guys, tutalala njaa kama tujafanya kazi juu kuna mermaid na spirits za bahari.
Huko ni Homa Bay County. Unaona hii mlima? Huko ni Homa Bay County. Huko na hapa hivi.
Acha nikuulize swali.
Ndio imebeba hizo mgingo.
Sasa ukipass Homa Bay mpaka hizo islands Migingo, Kiti, Mzinga, hizo hivi.
Tunaweza enda?
Hawezi ona hapa.
Huwezi ona ukiwa hapa, ni mbali sana.
Hata unaona hapo Homa Bay. Karibu 2.5 hours ufike huko.
Ukiwa kwa nini, kwa lake, si ndio?
Karibu omena
2.5 hours.
Hiyo ni ukiwa kwa lake.
Kwa last born ajua ni masurvivor, ma first born wako hapa hata hawajali, anapanua tu mdomo ajiite mama yake.
Last one natalia nje. Guy, that's nice. Na hiyo ni tour poa, I like hiyo education. Umelearn nini mama?
Mimi nimelearn. Nimelearn vile wanafanya fishing huko.
Na vile wanaweka mafish kwa cage, the process, Hadi vile wanatoa. Wanatoa na vile hadi umeona vile zimeundwa. Zimeundwa vitamu sana.
Watu wangu kama una faintingi usiku.
Zuba, zuba.
Hebu kuja kitu nipige picha sasa. Wakati hiyo kitu nipige picha.
And guys,
Huko ndani hadi kwa Wajaluo. Unaweza ingia huko ndani ujionee.
Guys, vitu ziko hapa fiti sana.
Iko mzuri sana.
Hadi tunarudi sasa, tumetoka huko. Very nice tour guys, ni nice kabisa, imenibamba, imenijazz. Sikujua ni trip tamu. That's why nakwambia I'm still insisting. Hii December hii 25th, 24th, 23rd, 22nd, 21st. Kuja hapa bana, enjoy. Life is too short. Enjoy it with the Luo man. Ukuje Luo man na kuride kwa lake vizuri sana, ufeel fiti. And I really appreciate guys. Aya, ndio ile so inaitwa Dunga Beach pale, na hii ni hiyo ni yote hiyo lake yote hivi, naiona kila mahali. Ndio huyo pilot mwenyewe kabisa. Tunarudi da guys, tunarudi
Ndio nyine maini.
Hapo yana.
the
Arudi huko. Ah,
kurudi kwa so
Sure. Watu wanafanya nisikie ni mimi ni mnono.
sasa.
Mboga hata hajasimama hiyo trip yote. Usimame basi. Hiyo kitu ikutoe.
Niko tu sawa. Chele chele chele. So guys, hapa tuko ndani ya soko ya samaki. Yes, ndani ya soko ya samaki. Unaona samaki guys? Yes. Samaki guys. Hapa wanauza samaki kubwa kubwa, you can see. Unaona? Yes. Ni Kisumu City. Kisumu City.